Ni siku nyingine tena, karibu sana tuzungumze soka. Mimi naitwa Abuali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu ambaye anaitwa Stani, na tunapewa udhamini mkubwa sana na Brand Hotel kutokea pale Kisasa, mkoa wa Dodoma. Wanakukaribisha sana, na weekend nilikuwepo pale, pool party ilikuwa nzuri sana, nikaweza kutazama michezo ya CAF Champions League upande wa Young Africans na upande wa jana ilikuwa Simba Sports Club, ilienda vizuri sana. Nitakupa habari zao vizuri baadaye. Tumia @BrandHotel kwenye Instagram kwa ajili ya kuweza kujionea vitu vizuri, lakini pia J&R Mtita Unisex Saloon ambao wanahakikisha muonekano wako unakuwa mzuri sana, unakuwa nadhifu. Na weekend ilikuwa nzuri sana pale, wateja wetu waliweza kuenjoy, kuweza kupata huduma safi kabisa. Kwa hiyo tunakukaribisha leo katika matawi yote kwa ajili ya kuweza kujipatia huduma nzuri sana. Kwenye Instagram @officialjrmtita_unisex. Bwana Chome Mapovu, tuje upande wa Simba. Simba Sports wanafuzu makundi kwa mara nyingine tena, moja kati ya klabu ambayo mara nyingi sana tumeshuhudia kwenye michuano ya CAF. Yaani hizi stage call za kawaida sana. Performance yao unaionaje Simba ambayo iko chini ya Dimitar, meneja Pantev?
Kwa kweli tukitumia hizi mechi mbili ambazo meneja amecheza kama yeye ndo kocha mkuu, mimi nasema yule ndo kocha mkuu wa Simba. Simba imecheza vibaya. Unajua Simba ndo timu ya kwanza Afrika kufuzu hujashinda nyumbani.
Timu ya kwanza kufuzu Afrika haijafuzu nyumbani.
Haijacheza nyumbani, yani haijacheza vizuri wala haijashinda nyumbani Simba Sports Club.
Haijacheza vizuri.
Timu zote zimetumia vizuri home advantage kasoro Simba. Tafsiri yake ni nini? Mbinu zilikuwa zinagoma. Unajua Simba akienda ugenini wale si wanakuwa na ile pressure kwamba hii ni Simba imekuja. Umeelewa? Sasa wale kadi wanatafuta kuwazoea ndo tunawafunga. Tukishawafunga wale wakikuzoea kwamba huyu anacheza hivi, huyu anacheza hivi, imeisha hiyo. Umeelewa? Kwa hiyo Simba tunacheza vibaya kwa sababu ya kocha tuliye naye hana mbinu. Simba tunacheza vibaya kwa sababu tuna wachezaji ambao hawataki kuchezea Simba. Tunaelewana Babu Ali?
Kocha hana mbinu na wachezaji ambao hawataki kuchezea Simba.
Hawataki kuichezea Simba. Mfano Elie Mpanzu Kibisawala, wallahi na hapa niko chini ya hili paa, Mungu anihukumu. Mapenzi yako Yanga, moyo uko Singida Black Stars, mwili uko Simba. Yaani Mpanzu timu za ndoto yake Tanzania hii Simba haimo. Mpanzu ajitumi. Mpanzu sio yule, yaani Mpanzu akimbii, yaani Mpanzu yani sio yule Elie Mpanzu unayemjua wewe.
Bisawala.
Kibisawala, Volcano sio yule. Mpanzu msimu huu alikuwa anataka kuondoka aende zake Yanga kwenye timu ambayo mapenzi yake yako pale, da Young Africans. Aende akavaa medali, aende akanyanyue makwapa, akanyanyue makombe kama Shabalala. Tunaelewana? Simba tukamtilia ugumu kwa hiyo masuala ya mikataba. Tunaelewana Babu Ali?
Tunaelewana vizuri.
Akawaambia nikibaki hapa nataka mniongezee mshahara fresh. Akawapa masharti wampe hadi sio hadi na mke kama sijasahau gari sio mke sio vitu kibao alitaka.
Ah bwana wewe. Mpanzu yote anataka yeye.
Ya. Baada ya sasa kupata vile vitu akawaambia nataka nikae nyumbani kwangu, sitaki kukaa kambi. Unajua akae kambi yule.
Kaikambi.
Mpanzu akae kambini yule.
Yaani apewe gari, mke na anataka kukaa nyumbani kwake.
Apewe gari, mke, nyumba na anakaa kwake.
Chombo unapata wapi haya?
Na watu pale Simba. Mpanzu sasa alikuwa hataki. Akaambia bwana unataka gari, mke, nyumba na ukae nyumbani usikae kempwe. Sawa, na mshahara juu.
Hao ndio yule jasusi anasema gari kamwe.
Kila mmoja na mtu wake, Ally Kamwe na watu wake na mimi na mtu wangu. Mimi ni mchezaji kwa kweli. Mimi ananipa hizi habari ni mchezaji. Simba tukasema freshi, lakini bado moyo haupo. Umeelewa? Kosa Mpanzu sasa hivi anachokifanya, anacheza chini ya kiwango ili tumchukie aende timu ya ndoto yake. Na dirisha dogo, Mpanzu akibaki Simba nikatwe mkono wa kushoto.
Dirisha dogo Mpanzu akibaki Simba.
Akibaki Simba, kama akwenda Singida Black Stars, anaenda Da Young Africans. Katika hizi timu mbili, Mpanzu akibaki Simba, huu mkono wa kushoto chukua panga, nyosha panga, lipashe kwenye moto, pitisha hapa na serikali isiingilie. Mpanzu akibaki, hataki kuchezea Simba, ndio maana anacheza chini ya kiwango.
Wana Simba wana save ahadi zako.
Blaza, mimi sijai kuongopa.
Mpanzu ule pale, kwa taarifa nilionayo kutoka kwa ule mchezaji, na nakala ule mchezaji ni rafiki yake, amesema kabisa huyu jamaa hataki kuchezea Simba, tunamng'ang'aniza.
Kwa hiyo inabidi Simba Mpanzu amwache.
Tukimng'ang'ania timu itacheza vibaya kwa sababu Neo Maema ameshindwa. Ameshindwa kudeliver kile ambacho watu walitegemea akideliver.
Mbona mapema sana bana.
Kashindwa blaza. Haya. Mpanzu kafeli. Ina maana hapo tayari winga zimekufa. Sasa hivi tunabaki tunamtegemea Kibudi na Abraham Morris. Hao wachezaji wawili wakikabwa vizuri shughuli imeisha. Lakini Mpanzu ana quality ya kuamua mechi. Kwa nini haamui? Anacheza timu ambayo hataki kucheza Simba Mpanzu. Anataka kucheza Yanga.
Unavyoona Yanga na nafasi.
Mpanzu anacheza Yanga. Fresh anacheza, why not? Watakuwa wanapishana. Ekua yupo pale, yuko Pacome, yuko Max, yuko Mpanzu. Wanacheza, why not? Anacheza, ana quality ya kucheza Yanga Mpanzu.
Sasa MCHOME, kama Simba iko hivyo, hii inaleta tafsiri gani kuelekea kwenye michezo ya makundi na kufika labda malengo ambayo wanatarajia zaidi ya robo finali
Brother, Simba hii haiwezi kutoboa makundi. Simba iko low brother. Simba wewe angalia katika ile column ya goli la mama ndio utaelewa Simba ni aina gani. Unajua column ya goli la mama ndio inakuonesha idadi ya magoli uliofunga. Simba iko juu, iko chini.
msimu huu? Kwani Simba ameshinda goli ngapi jumla?
3.
3. Mechi iliyopita
3 na 1 4.
magoli 4. Young Africans
Young Africans imekula milioni ngapi? Yanga amekula hela nyingi. Kama milioni 60 hivi na 5.
65. Mechi ya kwanza shinda goli ngapi?
3.
Na mechi ya marudiano na Wiliete.
Hapa Bongo sio 23 tena. Yanga amechukua hela nyingi. Yanga amechukua hela nyingi.
Kwa hiyo Simba wewe hawipi matumaini ya kufika mbali?
Sasa wewe unafuzuje makundi wakati wewe una uwezo wa kushinda nyumbani blaza? Yaani wewe mechi za nyumbani haushindi.
Inaweza ikawa ni game plan yao.
Game plan ya kushinda ugenini makundi.
Shamaliza.
Sikilize nikwambie, hizi ni hatua za awali. Hatua za awali sio group stage. Group stage kila mmoja ashinde kwake. Simba home hatuwezi kushinda, unafuzu vipi? Kwamba utapangwa na Mamelodi uende ukamfunge Mamelodi kwake. Utapangwa na Petro de Luanda ukamfunge kwake. Utapangwa na Pyramid uende ukamfunge kwake. Wewe mpira una miujiza hiyo wewe. Kama una uwezo wa kushinda nyumbani kwako, ugenini sahau. Na ndio maana simuoni Simba akitoboa makundi.
Ila lakini ni mechi ya kwanza ambayo walishaimaliza, unajua Nsingizini hawezi kuja kupindua meza, kwa hiyo wakawa washaimaliza.
Nisikize nikwambie kitu kimoja, Simba hatujazoea udhaifu wao. Tulicheza na Nyasa Big Bullet pale Malawi tukamuua, tukaja Bongo tukashinda. Yaani Simba tukisha kuua kwako nyumbani tunakumaliza. Simba hii ni mbovu blaza, we subiri utaona. Subiri, si kesho kutwa tunacheza na Azam utaona.
Umenikumbusha kwenye ligi kuu Tanzania bara bwana, mchezo kesho Yanga acheza na Mtibwa. Mtibwa toka kushuka daraja na aso sana. Ukipata nafasi ya kuishauri Mtibwa.
Kwa kweli Mtibwa wajiandae tu kisaikolojia, kwa sababu wanaenda kukutana na timu ngumu, timu yenye wachezaji wakubwa. Kwa hiyo Mtibwa akienda pale uwanjani aende kwa heshima, ajue kwamba anaenda kucheza na nani? Na Yanga. Kama unajua unaenda kucheza na Yanga basi itamsaidia.
Lakini timu za design kama hii waga zinakaza na matokeo yanakuwa magumu sana.
Na ndio maana nimesema akaheshimu kwamba anaenda kucheza na Yanga. Kwa hiyo acheze kwa nidhamu, amheshimu Yanga. Akileta kubishana naye kwamba mimi napiga kona na wewe upige kona, atapigwa goli nyingi sana.
Kwako MCHOME, nategemea utakuwa ni mchezo aina gani ambapo kwenye benchi tunamuona kocha mpya atakuwepo pale. Ally Kamwe amesema, tumemsikia kwenye mkutano wake na waandishi wa habari, wanapambania kuanzia siku ya kesho kocha akae kwenye benchi.
Kwanza mimi huo mchezo kwa kweli kila mchezaji, unajua kija kocha mpya kila mchezaji anatamani aoneshe alichonacho. Kwa I believe kabisa in God. I believe in God. Mtibwa anaweza kukutana na dhahama kwa sababu kila mchezaji atataka amshawishi kocha ampange. Sasa ukikutana na hicho kipindi, kama wewe ndio timu unaocheza na hiyo timu ambayo kila mchezaji anataka amuoneshe kocha, utakuwa na wakati mgumu sana. Kwa hiyo namuona Mtibwa kwa kweli maji akiwa hapa. Maji hapa. Lakini pia umeona mechi ya Simba?
Nimeiona.
Mpinzani wa Simba ni nani? Azam.
Hivi wewe unajua kuna kitu wewe Babu Ali hujakifuatilia. Bodi ya ligi msimu huu ipo kwa niaba ya kumfavor Simba.
Kivipi?
Kwa nini mechi za Simba zinakuwa nyepesi afu mpinzani wa Simba ana mechi ngumu? Hebu angalia, Azam anacheza na Singida tarehe 30, alafu tarehe 2 yuko na Simba. Akili mtu wangu. Akili kama una D mbili ratiba sikuielewa.
Nani katengenezwa mazingira magumu?
Si Azam kutengenezwa mazingira magumu kwamba huyu achoshwe. Unajua Singida ni timu kubwa, Azam asipokuwa makini anafungwa. Kwamba Azam achoshwe na Singida afu Simba apate kamteleleko. Akili mtu wangu, ai.
Lakini MCHOME, hii si ni kawaida tu kwenye ligi hata Ulaya tunaona.
Ndio maana nimekwambiaje wapanga ratiba wanajua kwa nini Azam asipewe Namungo alafu mechi inayofuata apewe Simba.
Kwani Simba anaanza na nani?
Simba siko na Tabora ambayo imekuwa TRA sasa hivi. Alafu akitoka TRA anakuja nani? Azam.
Hiyo mechi ngumu hiyo.
Hamna mechi ngumu ya Simba na Tabora TRA wale.
MCHOME, lakini umelianzisha mapema sana swala la bodi ya ligi hapa.
Mwanangu mimi ndo nakwambia hii bodi ya ligi wanaelewa wanachokifanya. Yaani hizi ratiba watu wamekaa chini wanazipanga hivi mwanzo mwisho. Yaani kwamba Azam ana timu bora. Hii timu ikikutana na Simba ikiwa iko strong, Simba hatoki. Kwa hiyo wanachokifanya wanamweka kwanza mtu mgumu hapo pembeni, amchoshe Azam ili Simba apate kamteleleko. Kwa hii ni mikakati maalum kabisa inapangwa kwamba Azam aanze acheze na Singida, Singida apambane. Singida si mkubwa na yeye kama dabi, unajua Azam na Singida ni dabi ile. Ipigwe ile dabi, akishamaliza ile dabi Azam aje apige tena dabi na Simba, kwamba tayari pale kuna watu watakuwa washachoka, kuna watu watakuwa washa lose energy, kwa hiyo Simba atapata kamseleleko.
Lakini ushindani kwenye ligi unaonaje kupitia hizi timu nne, Azam, Singida, Simba na Yanga?
Upinzani ni mkubwa sana. Yaani kama Yanga asingekuwa kwenye ligi ningesema bingwa hajulikani.
Kama Yanga asingekuwa kwenye ligi, ina maana unampa nafasi kubwa sana Yanga kumaliza.
Yanga ni bingwa.
Bwana, unamuona hivi Ibenge na kikosi chake ilivyo. Kuna mtu pale anaitwa Gift Kitambala Bola.
Yanga bingwa. Ubingwa wa Yanga ni kumfunga Simba. Yaani blaza, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Msimu huu ana vikwazo vingi.
Yaani iko hivi, ubingwa wa Yanga ni kumfunga Simba basi. Akichukua alama 6 kwa Simba, Yanga bingwa. Kwa sababu hizi timu zingine wanaweza wakapapatuana. Yanga akichukua alama 6, Azam akichukua 3 kwa Simba, Singida akichukua alama 3, ngapi hizo? 12, kuna kumkamata. Oya, mabingwa nchini wawili tu, Simba na Yanga ndo wana quality ya kuchukua ubingwa.
Neno la mwisho MCHOME, unawaambia nini wadau wa soka?
Mimi nawaambia tu mpira ni burudani. Nachoka baba yenu MCHOME Mapovu. Kama mpira umewashinda, kashabikieni vitu vingine.
Sawa, huyo ni MCHOME Mapovu. Hivyo ndivyo ambavyo leo nimemaliza naye na tumezungumza vitu vingi sana kutoka kwenye michuano ya CAF Champions League, lakini pia amesikia katika ligi kuu Tanzania bara kile ambacho yeye anakiona kwa nafasi yake. Mimi naitwa Abuali, nilikuwa na MCHOME Mapovu, wewe ni watatu ambaye sisi tukiwa wawili hapa. Wewe pia unaweza kuachia comment yako hapo. Nyuma ya kamera yuko mwenzangu ambaye anaitwa Stan ambaye anahakikisha kila kitu kiko vizuri kabisa. Lakini nilikwambia nitakupa habari njema sana kutoka J&R Mtita Unisex Saloon ambao wamehakikisha muonekano wako wanausimamia vyema kabisa. Na basi karibu sana katika saluni zetu ambazo zinapatikana maeneo mbalimbali. Buguruni pale Rozana mkabala na kota za polisi. Unaweza kufika pia Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Fika Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika kwa ajili ya kujipatia huduma safi kabisa siku hii ya leo. Kwa wakazi wa Kigamboni unaweza kusogea pale kibada ya shule Kigamboni, au unaweza kusogea pale Mikwambe mali asili Kigamboni kwa ajili ya kuweza kujipatia huduma bora bora zaidi. Pia pale pana saluni zetu za kike, ambapo katika saluni zetu za kike kuna huduma nyingi sana ambazo unaweza kuzipata kama kupaka makeup, kuna huduma ya kutengeneza kucha kwa akina mama, wanasuka mitindo ya nywele aina yote kwa akina dada na akina mama. Pia pale kuna huduma ya kufanya bonding, kushonea weaving, huduma ni nyingi sana, na kama una harusi, una sherehe yako, unaweza kuweka oda mapema kwa ajili ya kuweza kupatiwa huduma safi kabisa. Wakazi wa Tuangoma, kuna chimbo jipya ambalo limefunguliwa, ambapo hapo bwana huduma nyingi pia zinazopatikana.
ni kama za sehemu nyingine. Huduma bora sana kupitia tawi letu la Tuangoma pale kwa Sako. Sasa tembelea katika matawi yetu aweze kujipatia huduma bora kama kunyoa mitindo yote ya nywele kwa fashion zote kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania kwa kaka na wadada. Ndio maana tunasema unisex saloon. Lakini pia wanapaka black, wanapaka wave, wanapaka bleach, wanafanya scrub za aina zote, wanafanya pedicure, manicure, pia wanafanya steamer. J&R Mtita Unisex Saloon bwana, tunakukaribisha sana kupitia page zetu za mitandao ya kijamii kwa ajili ya kuweza kujionea huduma bora kupitia Instagram @officialjrmtita_unisex, kupitia Facebook ni J&R Mtita Unisex Saloon. Lakini pia nitoe shukrani za dhati sana kwa Brand Hotel. Weekend ilikuwa nzuri sana. Siku hapa nitakuletea weekend yangu vile ambavyo unaiona nikiwa natazama michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, pia na michezo ya CAF Champions League nikiwa na enjoy. Lakini pia unaweza kuenjoy weekend kwa kuweza kurelax, kuweza kurefresh na mwili wako kuweka salama kabisa. Pale panakuwa na pool party ambapo unafika pale una enjoy kabisa. Ukaalika ndugu jamaa na marafiki kwenda kuenjoy Dodoma hivi sasa, basi ni vizuri sana kuweza kuichagua Brand Hotel. Wana accommodation nzuri kabisa, huduma nzuri ya malazi kwa viwango tofauti tofauti na bei tofauti tofauti. Pia wana chakula kizuri, vyakula vya Kiafrika yani African food pamoja na vyakula vya kimataifa international food vinapatikana pale. Brand Hotel wana kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano mbalimbali, lakini pia ichague Brand Hotel kwa ajili ya kuburudika kwa vinywaji vizuri kabisa. Wana baa kubwa, utapata soft drink, pia hard drink zikiwa zinapatikana pale. Tembelea Instagram page yao @brand_hotel kujionea mandhari nzuri ya hoteli yao, huduma ambazo zinapatikana, utafurahishwa kabisa kabla hujafika hata hapo Brand Hotel. Brand Hotel unapatikana mkoa wa Dodoma Kisasa, mtaa unaitwa Nyumba 300. Karibu sana pale kuweza kujivunia fahari nzuri ya Dodoma, uweze kupata huduma bora kabisa kutoka pale Brand Hotel. Uwe na siku njema. Once again, Babu Ali, nyuma ya kamera kwa mwenzangu Stanley.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.